Taarifa ambayo ilitoka siku ya jana baada ya Israeli kudai kuwa wataendelea kuishambulia Gaza kutokana na ule ambacho wanadai kuwa kuna wauni na makundi mengi ya kihalifu, ikiwa Hamas wanajificha katika mji huo, hivyo hawatosita kuenda mbele na kuendeleza mashambulizi. Sasa UN imeshtushwa na ripoti juu ya uwezekano wa upanuzi wa operesheni ya Israeli huko Gaza. Umoja wa Mataifa Jumanne uliita taarifa kuhusu uwezekano wa uamuzi wa kupanua operesheni za kijeshi za Israeli katika ukanda wa Gaza wa kutisha ikiwa ni kweli. Msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Miroslav Jenča aliwaambia mkutano wa Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya Gaza kwamba hatua hiyo itakuwa na athari kubwa na mbaya zaidi na inaweza kuhatarisha zaidi maisha ya mateka waliosalia huko Gaza. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limejadili mzozo wa eneo la Gaza baada ya Israeli kuitishia kikao cha dharura kujadili mateso ya mateka wanaoshikiliwa kwenye ukanda huo. Sheria ya kimataifa iko wazi katika suala hilo. Gaza ni lazima ibaki kuwa sehemu muhimu ya taifa la Palestina la siku zijazo, UN ilikuwa imeongezea katika taarifa yake. Hali hii inafuatia kutolewa kwa video za hivi karibuni za Hamas na wanamgambo wengine wa Palestina wakionyesha mateka waliokonda kupitia kiasi, yaani ambao katibu mkuu wa UN aliita ukiukaji usiokubalika wa hadhi ya mwanadamu. Hilo limepelekea waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kutarajiwa kupendekeza kukalia tena kikamilifu ukanda wa Gaza atakapokutana na baraza lake la mawaziri la usalama. Vyombo vya habari vya Israeli pia vilikuwa vinasema mkondo huu umeanza na hauwezi kusitishwa wala kubadilishwa. Tunaenda kuteka kikamilifu ukanda wa Gaza na kuwashinda Hamas. Waandishi wa habari wa eneo hilo wamemnukuu afisa mwandamizi wa Israeli akisema. Akijibu ripoti kwamba mkuu wa jeshi wa viongozi wengine wa kijeshi wanapinga mpango huo, afisa huyo ambaye hakutajwa jina alisema ikiwa hiyo sio sawa kwa mkuu wa majeshi, basi anapaswa kujiuzuru. Familia za mateka zinahofia mpango kama hiyo inaweza kuhatarisha wapendwa wao, huku 20 kati ya 50 wakiaminika kuwa hai huko Gaza, wakati kura za maoni zinaonyesha Waisraeli watatu kati ya wanne badala yake wanapendelea makubaliano ya kusitisha mapigano ili wateka ama mateka waweze kurudi tena nyumbani. Washirika wengi wa karibu wa Israeli pia wameshutumu hatua hiyo, huku wakishinikiza kusitishwa kwa vita na hatua za kupigania kupunguza mzozo wa kibinadamu. Ndani ya Israeli, mamia ya maafisa wa usalama waliostaafu wa Israeli wakiwemo wakuu wa zamani wa mashirika ya kijasusi walitoa barua ya pamoja kwa rais wa Marekani Donald Trump siku ya Jumatatu wakimtaka amshinikize Netanyahu ili amalize vita. Wiki iliyopita Uingereza na Canada ziliungana na Ufaransa katika kutangaza mpango yenye masharti ya kulitambua taifa la Palestina. Waziri Mkuu wa Israeli sasa anatarajiwa kukutana na waziri mkuu wa viongozi wengine wa kijeshi ili kuamua hatua zinazofuata huko Gaza. Redio ya kijeshi la Israeli ilisema wanatazamiwa kujadili mipango ya awali ya kijeshi kuzingira kambi kuu za wakimbizi na kufanya mashambulizi ya anga na ya ardhini. Netanyahu alisema ataitisha mkutano wa baraza la mawaziri la usalama wiki hii. Bana, huu mgogoro bado haujaeleweka na hata picha yake kiukweli haijajulikana stani nani na hadui ni nani.